Mbiu la mgambo likilia basi kuna jambo. Niruhusu nizungumze na ndugu yangu wa Tanzania, uweze kunisikiliza bila kunikejeli wala kunitukana. Nimekuja kuzungumza na wewe saa hii ni asubuhi saa 9:03, na nimekuja kuzungumza na wewe leo tarehe 4, maana ninajua tarehe 9 kuna vitu mmepanga katika nchi yenu, maandamano or whatever it is. Sasa nimekuja niwaambie maneno haya. Nimeona niyazungumze mapema kabla tarehe haijafika, maana kile nitakwambia kitafanyika. Mengine yata take time na mengine yatafanyika immediately. Kuna mgomo ama maandamano ambayo imepangwa kule nchi ya Tanzania, na Watanzania wengi wameudhika na serikali ambayo ipo, ambayo kwa lugha ya Kiingereza inaweza ikasemekana kwamba ni illegitimate government. Manake ni nani walikuvotia? Nani walivotia serikali hii? Nani waliwachagua? Manake katika kura zenyu zote zile mlisema asilimia hiyo 99 sijui 98, ni nani aliwavotia wakati ambapo kulikuwa na vurugu na vurumai? Nani aliwavotia? Nyinyi mnalo hilo. Jambo la kwanza nataka nizungumze na wewe President. I don't know whether unaweza ukanisikiliza. Nimezungumza mambo ya Tanzania muda mrefu sana. Sasa nataka nizungumze tena, huenda klipu hii ikakufikia na ukafanya maamuzi, na ukiona ikikufikia ukose kufanya maamuzi pia ni haki yako. Kitu cha kwanza ambacho ningependa kukuambia ni kwamba Mheshimiwa Rais, mimi kama mtumishi wa Mungu ninajua ya kwamba you are not happy because of what happened. Haujafurahi kwa sababu ya yale yalifanyika. Na jambo la pili, ninajua unajua ya kwamba kuna kikosi cha watu fulani ambao wanakushurutisha ufanye mambo fulani, uongee mambo fulani. You know that. I know that. Sawa sawa. Mungu hufichua vitu. Sasa nimejaribu kuongea nikisema hivi, jambo ambalo unaweza ukafanya likakusaidia na likakuheshimisha na likaponya nchi ya Tanzania. Number 1 ni kujitokeza kimasomaso na kuomba msamaha kwa familia za wale wote ambao walichinjwa, wale walipatikana katika masaka, uombe msamaha. La pili, kuwe na compensation ya hizo familia. Ya tatu, ni ngumu kwako, ujiuzuru. Uhakikishe hiyo mambo yote imefanyika, urudi ujiuzuru, hata kama utahama uende nchi ingine kwanza, kabla hasira za watu zitulie, na grupu ya watu ambao wanakuambia usijiuzuru, sema hivi, fanya hivi, wasiweze kukukamata. Uende tu nje, Tanzania itakuheshimu na itakusamehe. Lakini desturi ya mapresident wa Afrika hawawezi wakajiuzuru. Afadhali wafe kwa aibu kuliko kujiuzuru na wapate heshima. Basi hilo Mheshimiwa Rais libaki kwako. Jambo lingine ambalo ningekuomba ulifanye ukinielewa, wewe ni Muislamu, kuna ibada za utakaso, kuna ibada. Ningepata nafasi ya kuketi chini na wewe, ningeongea na wewe mambo mengi ambayo hayawezi yakaongelewa kwenye mtandao, na huenda ukapona, maana Mungu ana huruma. Sawa sawa. Kuna sauti ambayo imeniambia, sijui kama mtaniamini, hata mimi mwenyewe sijafunuliwa zaidi. Sauti hiyo inasema hivi kwamba wewe utashindwa. Kwa kweli wewe ni rais, lakini sauti ya mbinguni inasema utashindwa. You will be defeated. Sasa sijui ni wapi, Mungu hajanifunulia ni wapi utakuwa defeated. Sijui ni wapi utashindwa, lakini sauti ya Bwana imesema utashindwa. Akinipa ufunuo nitarudi nitaongea.
Watanzania mtakaopata klipu hii muweze kuisambaza ifikie viongozi wengi sana ambao wako na nyadhifa za madaraka. Kuna wazee wa vyombo dola za usalama ambao mnajitakia makubwa. Basi Bwana Yesu ama Mungu anasema hivi, auaye kwa upanga atakufa kwa upanga. Kuna watu mtakufa na kansa, kuna watu mtakufa na ndege, wengine Mungu tu atadili na nyinyi, maana kiburi yenyu iko juu sana, hamusikii chochote. Familia za watu waliokufa, waliouawa, na mnajua wale waliowaua, bado mna kiburi. Damu yao imefikia Mungu, mashtaka yenyu yamefika. Hii ni mara yangu ya pili kusema namna hiyo. Na kitawaramba, Mungu atakuja kwenyu, hamutaamini. Mungu atakuja, mkuu wa majeshi atakuja kwenyu, atawaonyesha kwamba yeye ndiye amri jeshi mkuu ambaye hahitaji silaha yeyote. Neno lake atawavuruga nyote. Mnayo time ya kutubu na kumwomba Mungu msamaha na kuomba Watanzania msamaha. Sawa sawa. Jambo lingine ambalo litafanyika tarehe 9 kwa ajili ya Watanzania ni hili. Ukweli ni kwamba mtaandamana, lakini maandamano ya tarehe 9 haitakuwa na nguvu kama ile iliyokuwepo. Watawauzia uoga, tayari mumeuziwa uoga. Kuna baadhi ya watu wengi sana hawatatokezea kwenye maandamano hayo, na walikuwepo kwenye maandamano yale mengine, lakini kwa haya maandamano hawatakuwepo. Ninazungumza kama mtume. Mambo hayo ya uoga tayari yameingia katika spiriti yenyu. Mumeuziwa uoga, mtatoka, lakini hamutakuwa na nguvu kama vile mlivyokuwa the other time. Hata kama saa hii itajoiniwa na watu wote, mtaungana na wengine ambao hawakuwepo, lakini haitakuwa na, mtatoka tu, mtapiga kelele, mtaongea, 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 lakini baadaye mtazima pole pole, pole pole tu, pole pole, pole pole, mtazima pole pole. Ukweli ni kwamba mtatokezea na dunia nzima itaona mlitokelezea. Lakini katika ulimwengu wa roho naona vikundi vikienda tofauti tofauti. Kuna kikundi kitaenda hivi, ingine hivi, ingine hivi, na mtaongea na haki zenyu zote mtazidai, lakini baadaye mtazimwa polepole, na wengi wenyu mtatiwa hofu na mtaachana na safari hiyo. Safari hiyo mtaachana nayo, na walio jiimpose kwenyu kama serikali itawatawala tu. Lakini na hapo mbele kuna kitu Mungu atafanya ambacho kitashangaza Tanzania. Tanzania kuna madhabahu ya mauti, itaanza kukula one by one watu wenye nguvu, watu ambao walitoa amri za kutuma Watanzania wauawe. God will find them. Mungu tu ndio atawasaidia Tanzania, na mtashangaa. Kuna watu mtashindwa, imekuwaje? Mungu atawakamata na mkono wake na atawaweka chini. Ghadhabu ya aliyeua kwa upanga atakufa kwa upanga. Nimezungumza maneno haya mapema kabla hayajatendeka kuanzia tarehe 9, maana hii video mtaiona baadaye. Mungu awabariki Tanzania na Mungu awalinde. Viongozi wa Tanzania, mungali mko na time to do the right thing.
God.
Ya, huyo ni nabii kutoka Kenya ambaye anajulikana kama Nabii Lewis. Nabii Lewis anajulikana sana kwa kutabiri mengi ambayo yamekuwa yakifanyika hapa nchini Kenya. Kama unavyokumbuka, kuna wakati aliweza kutabiri kifo cha Raila, akaweza kutabiri pia kifo cha aliyekuwa mwanajeshi wa Ogolla. Pia aliweza kutabiri kifo chake, na sasa hivi ametokea na kutabiri yale ambayo yatafanyika tarehe 9 pale nchini Tanzania, ambapo amesema kwamba kuna mazito ambayo yatatokea iwapo Mama Samia Suluhu hataweza kujiuzulu, na amesema kuna jambo tatu tu ambayo inatakikana ili Mama Samia ili nchi ya Tanzania iweze kuwa sawa. Kitu ya kwanza amesema kwamba Mama Samia inafaa ajiuzulu, na ameweza kuzungumza mambo mengi ambayo pia umeweza kuyasikia kwenye hiyo clip. Sijui una maoni gani kuhusiana na alichosema Nabii Lewis. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama hujasubscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Sijui kama unamkumbuka Nabii Lewis na kile ambacho aliweza kusema. Je, unaona ni kweli yatafanyika pale nchini Tanzania? Kama unakumbuka tarehe 9 Disemba kutakuwa na maandamano, na ameweza kusema kuwa maandamano yataendelea, lakini kuna yale ambayo yanafaa yafanyike ili nchi ya Tanzania iweze kuwa sawa. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye comment section. Kama hujasubscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye comment section, au sio? Asante sana kwa kukaa na mimi mpaka muda huu. Asante sana, au sio?